Wa kuabudu unatoka kitabu cha Yeremia mlango wa 16, mlango wa 6 mstari wa 16. Mwito wa kuabudu unatoka kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16. Na tusome. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapo njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenyu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Twakukimbilia Bwana, twakukimbilia Bwana, twakukimbilia Bwana, twakukimbilia Bwana. Ni wewe, ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia Bwana. Ni Kueleza, ametenda maajabu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako asubuhi ya leo Mfalme, tukisema unastahili Jehova na hakuna mwingine aliye kama wewe Mfalme. Asanti kwa yale umetutendea Mfalme, hata kukua uhai na kukua na afya Jehova, tunajua imegharimu mkono wako Mfalme wa Falme. Tunakuinua Jehova na tunakutukuza, tukiomba ukatawale katika maisha yetu, ukatawale katika kanisa letu, ukatawale katika nchi yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Somo letu la kwanza natoka kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 14. Tunasoma kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 kuanzia mstari wa 7 hadi 14. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Mwauliza baba yako, naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana wa Israeli. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litichalo. Alimzunguka akamtunza, akamfadhili kama boni la jicho. Mfano wa tai ataharikichaye kioto chake na kupatikana juu ya makinda yake. Alikujua bawa zake, akawatoa, akawachukua juu ya bawa zake. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alipandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali isiyotoka jabarini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gume. Siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo pamoja na mafuta ya wana kondoo, kondoo waume wa kabichani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri ukawa divai damu ya mizabibu. Lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, mchukue unene umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake.
Somo la pili tatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 13 hadi wa 17. Wathesalonike wa pili mlango wa pili Mstari wa 13 hadi mstari wa 17. Na nitasoma. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli, aliyowaitia ninyi kwa ajili yetu, ili kupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu, na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Amina.
Karibu mam, Baraka.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Daktari Purity Wangui Kubai. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Siku ya leo nashukuru Mungu manake nimekuja hapa kwa mwaliko wa mchungaji wenu wa parokia hii ya Bahati, Mchungaji Don Gikandi, na nimetoka parokia ya Kamiti Parish, kanisa la PCEA Membley, ambapo huwa natukuza Mungu na pia nikimtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako asubuhi hii njema, kwa sababu Mungu umetufikisha ukiwa na kusudi, ili tuje tubarikiwe nawe na ili tuje utufunze Baba. Basi wakati huu tunajikabidhi mikononi mwako ili ututumie kama chombo chako na unene nasi Mungu kwa siku ya leo, kwa ile mada umetupea na masomo ya siku ya leo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Siku ya leo tukiwa katika mwezi wa June, tunashukuru manake tumekuwa kwa kanisa hili na parokia hii tukiongea juu ya mwito wa kuzichimbua visima. Na wakati wa leo tunaongea juu ya kurudi katika mapito ya zamani. Ndiposa tumesomewa kwa umakini sana. Mwito wetu ulikuwa mwito wa kuabudu ulikuwa kutoka Yeremia mlango wa 6 na mstari wa 16, ambapo Mungu anatusihi tusimame pale kuna njia panda na tuangalie na tuulizie ile njia iliyo sahihi yetu sisi kupitia. Tukasomewa somo letu la kwanza kutoka Kumbukumbu la Torati 32 mlango 32 mstari ni wa 7 hadi 14. Basi hapo napo tumeona tukiambiwa tusikilize yale ya zamani, tukaulize baba zetu, tukaulize babu zetu, tukaulize hata wale wazee. Na tukasomewa tena kwa umakini mkuu somo letu la pili kutoka Wathesalonike wa pili mlango wa 2 na kutoka mstari wa 13 hadi 17. Wakati tunapoishi sisi tunajua yale tunayapitia. Hasa mvumo huu tuko wakati wa coronavirus ama wakati wa janga la COVID-19. Na pia kuna janga zingine tofauti tofauti, kama vile tumesikia sehemu zetu za nchi kukiwa na maji mengi, hasa nyumba, mifugo na watu wamebebwa na maji, na hivyo kukawa kuna shida kubwa. Na pia kuna shida zingine zile zinatukumbatia kila siku, manake watu kuna ukosefu wa ajira ama kazi, Wakati huu hata chakula hakuna. Wakati huu kuna hata mambo mengi kwa wanarika kwa sababu ya yale mambo yaliyo kati yetu na kwa hii dunia. Na tukiwa hapo, basi Yeremia anatukumbusha tusimame kwa njia ile iliyopanda na tuweze kutazama na kuulizia. Kwa haya mambo yote hatuwezi tukaenda peke yetu, hatuwezi tukajipeleka. Basi inastahili tusimame, turudi kwa Mungu, turudi kwa neno, turudi kwa maombi, turudi kwa kanisa, ili tuweze kujua kwa hii njia panda. Maanake kukiwa na njia panda, kuna njia sehemu tofauti tofauti ambapo mtu anaweza kupitia. Na ukiwa pale wajiuliza, niende hivi kushoto, niende kulia, niende mbele, niende nyuma, ama niende wapi? Diposa hata Kumbukumbu la Torati yatuambia tuweze kuuliza, tuweze kusimama, tuweze kuwa na utulivu. Tunawezaje kuwa na utulivu kukiwa na janga? Mungu akaangalia Wanaisraeli, akaona walikuwa wameenda sehemu tofauti, kwingine kulikuwa jangwani, kwingine kulikuwa na shida tofauti, na akajua nataka hawa watu niwarudishe kwangu. Kama vile kuku anatafuta vifaranga wake anawafunikia, kama vile tai ama mwewe pia anajua kufunika wale kiota ama wale viota ama wale watoto ama wale vifaranga. Basi nasi tuko na Mungu ambaye anatujali wakati huu. Yule Mungu anatuambia tumrudie. Yule Mungu anatuambia kumbukeni, tukumbuke. Labda tumeenda kwa mambo, kwa janga na tumesahau. Labda tumepata mambo yametukuta, yametufinyilia chini, basi tukaweza kusahau. Twaambiwa na neno tukumbuke. Basi ni yapi yapasa tukumbuke? Ni kukumbuka ya kwamba kuna Mungu, kuna neno na kuna ushirika. Tunaambiwa tufikirieni. Labda imefika mahali hatufikirii sana, manake mambo mengi tunaongea ni zile shida. Hatuna wakati wa kutafakari yale ya kale, yale mazuri, yale yaliyo na msingi bora ama dhabiti. Na basi kwa sababu ya zile mambo sisi tumejikuta watu ambaye hatuna utulivu. Sisi tumekutwa watu hawajui watachukua njia gani. Twaambiwa tuulize. Tutauliza wapi? Tutauliza nani? Tuambiwa tuulize wazee, tuulize baba, tuulize wachungaji, tuulize wale wako na hekima. Hapo ndio tunaelekezwa. Na tukiendelea basi tunaona ya kwamba naye katika kitabu cha Wathesalonike tunaambiwa kuna haja ya kusimama na kusimama imara. Ili tuweze kusimama imara, kama vile tunaambiwa ya kwamba sisi tuliteuliwa tangu mwanzo wa dunia, tangu mwanzo wa dunia kutengenezwa, Mungu ametuteua sisi ili tuweze kupata wokovu. Sisi sio wale tulikuwa wazuri sana, hata labda hatukuwa wabaya sana, hatukuwa tumesoma sana, hatukuwa tumetajirika sana, hatukuwa tumejua, lakini Mungu alituchagua akatuteua ili sisi tuweze kupata wokovu. Kwa nini? Manake tunaambiwa katika Wathesalonike ya kwamba sisi ni wale Mungu ama Bwana ama Yesu anapenda. Sisi tumependwa. Amen. Sisi ni wale Mungu amependa. Basi akatuteua akipitia wapi? Kwa neno. Hapo ndiposa tunajua wamishonari walikuja wakapitia mambo mengi kule baharini, wengine wakafa kwa sababu ya kukosa chakula fresh, kukosa mambo mengi, wakafa. Wengine wakapitia jangwani kule kwetu, wakija hivi wakakutana mpaka na simba mla watu, wengine walikuliwa sehemu za Tsavo. Na basi kukawa na magonjwa na magumu tofauti, lakini Mungu kwa hekima yake akajua tukiwa huko jangwani kukiwa yale, yeye ametuteua kutoka mwanzo wa dunia, manake alitupenda na akajua atatuokoa katika upendo wa Yesu na kifo cha Yesu msalabani.
Basi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu sisi tukapata neno na tukaweza kuokoka. Lakini tulipookoka basi mambo yakaja, tumeanza kusahau, tumeanza kukosa kufikiria, tumeanza kukosa kutafakari yale ya kale na yale tulitendewa. Hapo basi ndiposa tunaambiwa ni lazima tusimame imara. Tutawezaje wakati wa coronavirus COVID-19 kusimama imara? Tutawezaje wakati kumefurika mito, manyumba, mifugo? Tutawezaje kusimama imara? Wakati wanarika watoto wetu wameenda vile wameenda, tutawezaje kusimama imara? Wakati hakuna ajira, wakati hatujui tutoke ama tusitoke, wakati hatujui hii mambo ya corona itaenda hadi lini, tutawezaje kusimama imara? Basi naye Mungu anatuambia kuna vile tutaweza kusimama imara. Moja ni katika maombi. Na tunaambiwa kutoka Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17 tuweze kuomba bila kusimama. We pray without ceasing. Hiyo ni jambo moja, kuomba tutaweza kusimama imara. Jambo la pili ni kusoma neno la Mungu. Ni kusoma na kutafakari neno la Mungu. Kama vile tumeambiwa kutoka kitabu cha Joshua mlango wa kwanza mstari wa 8 ya kwamba hii mambo ya Biblia ama mambo ya Mungu isituondokee kamwe, tuyafikiria usiku na mchana, tukisoma, tukifikiria. Kumbukeni tuliambiwa simameni, fikirieni. Kwa hivyo ni lazima tuwe na wakati wa kutafakari neno la Bwana. Jambo la tatu la kufanya tusimame imara ni ushirika. Ushirika, kushikana, kuomba. Kama wakati huu ambaye tuko manyumbani, tunaweza kuchukua simu, hiyo haina social distancing, na kuweza kuongea. Tunaweza kutuma message, hasa vile tunajua mchungaji wenu Don Gikandi huwa anatuma ujumbe mfupi wa SMS akituma neno. Tunaweza kuwa na ushirika. Tunaweza hata kuimba nyimbo ama zaburi tukiwa kwa ushirika. Na hapo ni kwa katika Waebrania 10 na mstari ni ule wa 25, katika kuambiwa sisi tusiwe watu wa kutirika ama kuondokea ushirika kama wengine wanavyofanya. Jambo la nne la kufanya sisi tusimame imara ni kuabudu Mungu. Kuabudu Mungu katika roho na haki. Kutoka Yohana mlango wa 4 mstari wa 23 tunaambiwa ya kwamba wakati ule alikuwa anazungumzia mlima fulani ambapo Wanaisraeli walifikiria ni hapo tu wanaweza kuomba Mungu. Lakini sasa tumejua tunaweza kuabudu Mungu kwa nyumba zetu, tunaweza kuabudu Mungu kwa mitandao, tunaweza kuabudu Mungu kwa mambo kadha wa kadha. Hakika shetani alifikiria ya kwamba kanisa litakimya, lakini sasa tuko na altari, tuko na kanisa kwa kila boma. Kwa hivyo kuna kuabudu Mungu kwa kila boma. Yohana mlango wa 4 mstari wa 23, tuweze kuabudu Mungu katika ule utakatifu wake kibinafsi, kila mtu, na tukiwa pamoja na zile njia Mungu ametupea. Na la tano, na ni muhimu, na nilitaja wale wa mishonari walipokuja, ni kwa sababu walikuwa wamesoma na wakajua ya kwamba kulikuwa na jukumu. Katika Mathayo 28 mstari ni wa 19, kuhubiri injili kwa mataifa. Ndiposa sisi tukapokea, walipotoka kule kwao ng'ambo wakaja. Basi nasi tunaweza kuhubiri injili, manake ni lazima hii neno ifike pembe zote za dunia. Kama korona ingeweza kufika pembe zote hadi USA, Italy, kule Uchina na kwingineko, hata Afrika, basi naye injili twaweza kueneza katika pembe zote. Basi tukizingatia haya mambo, tutaweza kusimama imara na tutaweza kuzingatia yale ya kale, na tutaweza kujua ya kwamba Mungu mwenyewe ndiyo msingi bora. Yesu ndiye msingi bora ambapo tunaweza kujijenga, na yeye mwenyewe ametujenga, na yeye mwenyewe ametuambia tusimame pale ili tuweze kusimama imara.
Basi Mungu aendelee kutubariki tukiendelea kumsikiliza hasa wakati huu, kwa sababu ananena nasi. Na tunashukuru na Mungu awabariki. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno ambalo tumelisikiliza. Asanti manake umetukumbusha ni wakati wa kuchimbua visima na hasa kutafakari ama kuzingatia yale ya kale, yale ambapo tulifunzwa, yale ambapo tuliletewa. Tukiwa na msingi bora Yesu Kristo, twaweza kusimama imara tukiomba, tukisoma neno lako, tukiwa na ushirika, tukikuabudu na hasa tukihubiri neno lako. Tusaidie Baba, sisi ni watoto wako na tunajikabidhi mkononi mwako, uendelee kutembea nasi na kutufunza na kutulinda. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Jina ni Gikandi Kubai. Nafurahia kuokolewa na damu ya Yesu Kristo. Nitatukuza Mungu na wimbo moja unaitwa Nimeliguza. Nimeliguza vazi lako Elohinu, nayo maisha yangu kayabadilisha. Nimekujua Hosenu, tena ukanipa uhai bila kulipa. Mbie nitaubeba mzigo wako Rabi, kwa kuwa mzigo wako ni mwepesi sana, nira yako ni laini, e Masia, natamani nifanane nawe siku zote. Wewe ndiye Mungu hubadiliki, Rohi Baba yangu na kuabudu. Uaminifu wako hauna kipimo, nayo matendo yako ninayajua.
Ningelitaka kuwashukuru wazazi wangu, Bwana Gikandi na Daktari Purity Kubai, kwa kuwa wamekuwa nasi na tunawatuma na salamu za upendo wa Bwana pahali popote waendapo. Na sasa ni wakati wa baraka. Amani ya Bwana ipitao fahamu za watu iwe nanyi na wapendwa wenu pahali popote mlipo. Mfanye kazi ya Bwana na mtukuze, mkifuatilia njia hizo njema za kale na kufanya mapenzi na kusudi lake. Mbarikiwe na baraka za Bwana ambazo haziongezi huzuni. Na amani ya Bwana iwe nanyi pahali popote siku zote, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩigathira, thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩiharĩrĩirio nĩ Ngai. Niĩ ndonire Jerusalemu ĩgĩikũrũka.